I'm sorry binamu. Ilikuwa kipindi cha likizo, nilienda kwa shangazi yangu Arusha kumsalimia, kwani aliniambia likizo hii nifanye niende kwake, kwani alikuwa kanimisi sana. Nilipofika nilifuatwa na dereva kituo cha mabasi na kuchukuliwa hadi nyumbani kwa shangazi. Nilikaribishwa hadi ndani. Walikuwa wadada wa nyumbani, wakaniambia nisihofu, niwe huru, kwani shangazi yako hajarudi, yupo kwenye biashara zake na watoto wake. Kila mmoja alikuwa na mishe zake, kwani shangazi yangu alikuwa na watoto watatu, wa kiume wawili na wa kike mmoja, ni mdogo hata kwangu. Sikuwa namazoea nao kihivyo, nawajua nao wananijua, ila hatukubahatika kukaa nyumba moja. Walikuwa watoto wakishua sana. Wa kwanza alikuwa anaitwa Nicholas, yupo chuo, na wa pili anaitwa Dennis, naye pia alikuwa kaingia chuo, na mdogo wao wa kike anaitwa Daniela. Nilipelekwa chumbani kwangu, nikaingiza mizigo yangu na kisha nikaoga. Kisha nilikuwa na chati na rafiki yangu Jackie, ndio rafiki yangu mkubwa tena wa karibu sana. Siri zangu zake na zake ni zangu. Nilimueleza palivyo Arusha na mazingira yake, nilimwambia hivyo. Tukawa tunapeana tu habari za hapa na pale. Baada ya muda nilisikia hodi ilikuwa chumbani kwangu, nikasema ingia. Alikuwa shangazi yangu. Nilipomuona niliinuka, nikamwambia nao shangazi kipenzi. Nikakumbatiana naye, naye alifurahi sana. Akaniuliza, vipi, umeboreka? Nilichelewa kidogo tu, kuna watu walikuwa na miadi nao. Nikamjibu, usijali shangazi, sikuboreka, nilikuwa na chati na rafiki yangu. Akaniuliza, vipi, umeshakula? Nikamjibu bado, nilikuwa nawaongoja ili tule wote. Shangazi akaniuliza, kwanza kabisa nyumbani wazima wote? Nikamjibu wazima kabisa, wanakusalimia. Shangazi akaniuliza, Latifa amewakuta kaka zako? Nikamjibu hapana shangazi, nilifika nikaambiwa tu wametoka. Shangazi akaniambia, Nicholas atakuwa kaenda mazoezini, Dennis atakuwa kwenye mizunguko yake. Nikamuuliza, na Daniela je, yupo wapi? Shangazi akajibu, Daniela yeye alienda kwa bibi yake, aliniambia atakuwa huko wiki moja tu. Nikamwambia basi sawa, twende sisi mezani au unaonaje? Shangazi akajibu sawa, ila wataingia hapa sio muda utawaona. Nikamuuliza, na mjomba wangu kipenzi, mbona hujaniambia shangazi yuko wapi? Akajibu yeye alienda safari ya kibiashara nje ya nchi, usihofu, nipo huwa na amini kabisa. Basi tulitoka na kuelekea sebuleni. Tulikuta tayari meza imeandaliwa na dada wa kazi alitukaribisha. Tukiwa mezani tunakula, kuna gari liliingia, niliona kwa mbali kwenye mlango wa kioo, na baada ya muda nilimuona mkaka handsome hatari anaingia ndani akiwa kavaa kimichezo na amebeba kibegi chake mgongoni na kushika viatu vyake vya michezo mkononi. Nilibaki Namshangaa, mara shangazi akaniambia, Latifa, huyu anayekuja ni Nicholas, katoka mazoezini, huwa anapenda mpira sana, hivyo anapenda kwenda kufanya mazoezi jioni na ndiyo anarudi sasa. Yeye yupo chuo mwaka wa mwisho. Nilibaki kimya nikaa namsikiliza shangazi huku nikimtazama vizuri kweli. Alipitiliza chumbani kwake kwenda kuoga na baada ya muda alitoka akiwa kavaa traki na singlendi. Jamani nyie acheni tu kifua chake sasa, na huku akiwa ananukia perfume nzuri. Alitusogelea pale tulipokuwa tumekaa mimi na shangazi, akamsalimia shangazi, na baada ya hapo mimi nilimsalimia, kwani alikuwa mkubwa kwangu. Mimi ndio kwanza nipo sekondari, yeye yupo chuo mwaka wa mwisho. Nilimwamkia shikamoo kaka, akajibu marhaba, za nyumbani? Nikamjibu nzuri, akaniambia karibu sana. Kisha akamuuliza shangazi, huyu ndio Latifa mtoto wa anko? Shangazi akamjibu ndio yeye. Akasema amekuwa sasa mdada. Kisha akaniambia, Latifa karibu sana Arusha, jinsi upo nyumbani. Nikamjibu asante kaka. Kisha akanielekea mezani kwenda kula. Sisi tulikuwa tumekaa sebuleni tulishamaliza kula. Baada ya muda tena aliingia mkaka mwingine, naye alipaki gari yake, kisha akashuka akiwa kavaa jezi na t-shirt, huku kabeba laptop mkononi na simu na viatu vingine. Shangazi akanitambulisha, huyo naye alikuja ni Dennis mdogo kwa Nicholas, yeye ndio yupo chuo mwaka wa kwanza. Kwa kweli asikwambie mtu, shangazi yangu alikuwa ana watoto mahensam hatari. Alikuja mpaka pale tupo, alimsalimia shangazi, na baada ya hapo nilimsalimia pia, kwani bado ni mkubwa tu kwangu. Shangazi akamtambulisha, huyu anaitwa Latifa, mtoto wa anko wako wa daa. Dennis akanipa mkono na kunikaribisha, karibu sana Latifa, jinsi upo nyumbani. Nikamjibu asante. Baada ya hapo alimwambia shangazi anaenda chumbani kwake kuoga ndio asogee kwenye meza ya chakula. Shangazi akamwambia sawa, kisha alienda chumbani kwake. Nilibaki na shangazi tunatia stori tu wenyewe. Baada ya muda kuisha, nilimwaga shangazi nikaenda chumbani kwangu kulala. Nilipofika chumbani kwangu nikampigia simu rafiki yangu Jake. Nilimwambia shoga yangu asikwambie mtu, nina makaka maensam hatari. Jake akaniambia we usiniambie. Nikamwambia kweli wamenivuruga hatari, ni bahati mbaya nikakaa zangu ha. Jake akacheka kisha akaniambia nifanyie mpango basi mimi niwe na wifi yako au unasemaje? Nikamwambia usijali, ndio nimefika tu, nitakufanyia mpango mimi na wewe tena. Baada ya hapo nilipitiwa na usingizi nikalala. Baada ya siku kama 3-4 nilikuwa karibu muda mwingi nipo na shangazi kwenye biashara zake. Wote tulikuwa tunatoka na furaha tu. Siku moja shangazi akaniambia, leo nitachelewa kurudi, ninaenda kwenye kikao, sitaki uboreke. Wewe nitamuita kakako Nicholas aje akuchukue mrudi wote nyumbani. Nilimuitikia sawa shangazi. Alichukua simu na kumpigia kaka Nicholas na kumwambia hivyo. Nikajiandaa. Baada ya nusu saa Alikuja kaka na kuingia kwenye gari kwa kurudi nyumbani. Tukiwa njiani akaniuliza, vipi uko poa? Nikamjibu niko poa kaka. Akaniambia uko kidato cha ngapi? Nikamjibu cha tatu kaka. Akaniambia okay, vizuri, jitahidi sana kwenye masomo sawa? Nikamjibu sawa kaka. Akaniuliza vipi, tukienda sehemu tukale ice cream sitakuwa poa? Nikajibu sawa tu. Akaniambia isitoshe hujatoka kabisa tangu umefika. Nikamjibu huwa nakuwa na shangazi ananizungusha. Akaniambia umeshasema ni shangazi yako hajatoka na mimi kaka yako sawa? Nikacheka na kumjibu ndio kaka. Akaniambia twende nyumbani kwanza nikaoge nibadili nguo kisha twende, unaonaje? Nikamjibu sawa kaka. Turudi nyumbani, tukaingia ndani. Yeye alienda kuoga na mimi pia nilienda zangu kuoga. Nikabadili nguo, nilivaa tight nilivyo na vihips vyangu vya kuichokozi na jua, nilivaa t-shirt. Kisha nilichukua koti langu la blue, nilivaa raba, nikajipulizia perfume kiperfume changu, nikatoka. Nikakutana na kaka Nicholas, naye amevaa traki, najua alivaa form 6 nyeupe, chini alivaa sandals. Alikuwa simple lakini alikuwa amependeza na urefu wake, mimi hoi. Aliponiona akaniambia umependeza Latifa. Nikamjibu asante kaka. Kisha akaniambia twende. Tuliingia kwenye gari tukaanza safari kuelekea mjini.